Okay guys, sasa karibu tena katika podcast yetu ya Mayemk Arch Podcast. Tunahusika na mambo ya architect designs za designs mbalimbali kama vile kila ya design unayoijua. Kama ulivyoona our previous video was about, au video yetu iliyopita ilikuwa ni inaonyesha namna gani tumedesign uwanja hatua kwa hatua. Sasa leo tuna nyumba hapa, tuna design nyumba. Nyumba hii tunakuonyesha hatua kwa hatua namna tulivyo designs. Unaona ni nyumba ambayo ina consisting vyumba vitatu. Unaona inakuja na vyumba vitatu, inakuja na storage, okay, sebule, jiko, choo, public zote. Unaona sasa unaangalia kama hapa ni door installations. Hatua za kwanza, sorry hatuja kuonesha, lakini hiyo ni door installations. Okay, sasa kama unavyoona hapa tunaenda ku increase the length of the wall, yani tunaenda kuongeza unene wa ukuta. Tunataka ukuta wetu wa nje exterior uwe mkubwa, yani exterior. Tunaposema exterior wall, exterior wall yani ni ukuta unaoshikilia ulio cover sehemu ya nyumba. Okay, that is an exterior wall. Sasa hapa tunaona tunaenda kuongeza na tunawekea dimension ya sentimita 50. Unaona ilikuwa ni 30, sasa tunaiongezea 20 inakuwa sentimita 50 kama unavyoona. Unaona dimension yetu tunaweka sentimita 50. Hapa ngoja tuichonge kabisa kwa sababu hicho ni choo kitatofautiana nani pamoja na nani nyingine. Kwa hapa naye 50. Unaona huu nje wa kwenye balcony naye 50. Okay, huu mdogo na wenyewe 50 kwa sababu tumesema tunaenda kuongezea dimension yetu, tunaukamilishia hapa. Unaona hizo za kuta za ndani tunaziacha hivi kwa sababu gani? Hizo za ndani za kutenganisha hazina haja ya kuweka ndefu. Unaona sasa, unaona external wall yetu imekuwa kubwa. Okay, alafu ya ndani umekuwa sentimita 30, wa nje ni sentimita 50. Sasa hapa tunaenda kuedit milango yetu. Kama unavyoona huo mlango ni mita 3 kwa sababu hii nyumba ina mita 4, ina sentimita 400. Sentimita 400 ni sawa sawa na mita 4, kwa sababu tulikuwa tunaongeza urefu wa hiyo milango. Okay, sasa kwa more videos like this don't forget to subscribe, like and comment. Yani usisahau kusubscribe, like na comment. Okay, sasa hapa tunaendelea, unaona baada ya hapo sasa
Tunapata tangazo kidogo kisha tunarejea.
Oya flash, pata flash hapa 128 GB. Hii ni silver, ina rangi ya silver. Inakuja yani kwa bei ya 20,000 tunapata hii flash, ni micro drive. Hii flash kama unavyoiona ina port ya USB port, alafu unaweza ukaitumia kama hamna haja ya kuchomeka OTG. Ni type C, unaweza ukaichomeka kwenye simu yako. Unaona? Haina haja ya kuweka OTG kama unavyoona, hii ni type C hapa, unaona? Ni flash ambayo ina 128 GB na inaenda kwa Tanzania shillings 20,000. Unaona? Hii hapa flash mpya kabisa, ngoma original. Tunatuma sehemu yoyote ulipo. Wewe cheki tu utapata hii flash. Asante.
Kwa juu kwa sababu tunataka na nani tunaweka 270, unaona? Kwa hiyo inakuwa na 350 juu, inaacha kutoka kwenye dirisha mpaka kwenye renta tunaacha sentimita 50. Unaona? Kama hapa tukija tunaweka mia thelathini, hiyo nayo ni jiko, kwa hiyo lazima tuweka dirisha linaendana kama unavyoona. Dirisha moja tu simple. Alafu sasa okay, unaona tuendelee kuweka madirisha hapa kama unavyoona, nakwambia tunaweka elevations, yani elevation, unaona elevation hapo, elevation kutoka chini ya ground, yani kutoka chini ya ardhi ni sentimita 80 mpaka kwenye dirisha lenyewe. Unaona, na hapo tunaliwekea floor to color, yani tunaliwekea rangi. Unaona? Kwa hiyo dirisha hili kama nilivyosema kutoka ground mpaka dirisha linapoanzia ni sentimita 80. Alafu mpaka urefu wenyewe wa dirisha unaenda na sentimita 270 ambazo sawa sawa na mita 2.7 kwa mita 0.8, ambayo ukijumlisha hapo inakuja mita 3.5. Ikiwa ni mita 3.5, nyumba hii ina urefu wa mita 4.
Kwa hiyo inamaanisha tunaacha 0.5 mita kwenda juu au sentimita 50. Ukiwa architect lazima uelewe vipimo, na vipimo ni muhimu sana. Unaona? Vipimo ni muhimu sana ukiwa architect, lazima uvielewe nje ndani. Haya, sasa hapa tunavyoona hii tunaweka dirisha letu la chooni, tunaweka 270 kwa 80. Kwa nini? Kwa nini tumeweka 270 kwenye umbali kutoka kwenye ardhi? Kwa sababu hii hapa ni chooni, hii tunataka more privacy. Yaani tunataka kuwe kuna ubinafsi fulani hivi mtu anapotumia bathrooms au choo. Kwa sasa itaanzia 270, alafu height yake, yani urefu wake tutaweka 80, inakuwa ni vice versa ya dirisha la kawaida tuliweka kwenye nyumba. Sasa hapa hii ni staircase yetu tunaenda kuimodify. Sasa hapa ona kitu kinachofuata ni kwamba tunaenda kuchora floor yetu, maana hii nyumba ni ya ghorofa. Tunaenda kuchora ghorofa yetu kama unavyoona hapo tumeanza kuchora. Okay, tunaweka hapa ngapi? 50. Lakini sasa hii itanisumbua, ngoja tuende preference. Tukienda preference tunabadilisha hapa. Umeona new wall thickness, nataka kuchora hiyo ya nje ili isinisumbue. Nimeweka 50, kwa hiyo nitachora tu, unaona haitanisumbua, nitachora tu, unaona hapa tunaendelea. Okay, unaona mpaka hapo, hii nitaiwekea mpaka hapa, unaona haitanisumbua mpaka hapa. Nikishaona tutakuja tuone, tunachora tena na hapa, kwa sababu hii nyumba tumeamua, yani design iliyoko chini na juu vinafanana, hakutakuwa kuna tofauti. Kwa hiyo tunarudishia namna tulivyochora awali. Okay, unaona hivi ndio tulivyochora awali. Sasa tunaenda kupunguza tena new thickness kwa sababu tunachora kuta za ndani au tuna design kuta za ndani. Kwa hiyo tutaenda kuweka new thickness 30 cm, unaona haya hapa inaweka hapa, alafu hii nitaileta mpaka hapa kwa sababu ni nyumba ya vyumba vitatu. Okay, kwa hapa naweka namna hii. Okay, unaona nikishaweka namna hii utakuja ione full, itakuwa ni full inaonekana. Hapa tuweke 50 kwa sababu nishauvunja ukuta. Okay, hapa na penye 50. Hauwezi kaona effect kwa sababu rangi nimeweka zinafanana hapo, lakini kuna effect kubwa sana kwenye kuchora. Sasa kwa hapa hiki chumba tunataka tupate vyumba vitatu hapa, kwa hiyo kwa hapa unaona hapo staircases na nini, lakini hii staircase baadaye tulikuja tuimodify, utakuja uone namna gani ilimodify upya kwa upande wa juu. Okay, sasa tunaenda unaona kwa upande huu tunaweka zetu balcony, unaona hapa tuweke 50. Sasa kwa hapa unaona hivi ndivyo unavyoweza kudesign vizuri hatua kwa hatua bila kutumia mambo mengi. Haya, kama unavyoona hapa tushaweka, unaona hapa ni juu kazi zetu hizi hapo, lakini nimesema baadaye itakuja tuzimodify maana hazijakaa fresh. Okay. Okay, kuna sehemu hapa bado haijakamilika kwa hapa tujafunja. Okay, hapa floor to color. Hivyo inavyofanya hivyo hapo tunaenda kuadd kitu kinachoitwa una add floor, na unapo add floor it means that unaona mwanzoni kwa tunaona kama kuna wazi fulani hivi, lakini baada ya kuadd floor ni kama vile mtu anayeweka floor kwenye anapokuwa anatumia zege kuweka floor. Kwa hiyo sasa unaona tuna add floor yetu hapo, tumemaliza. Sasa hapa ukuta ulivuka. Sasa ngoja tuurekebishe kwa sababu umevuka, ngoja tuurekebishe namna hii. Hapo naona kama tayari hivi. Kwa sasa kama ni tayari naweka hapa, alafu tunachora inashikana vizuri, unaona simple design. Sasa kwa hapa nataka kuweka nani balcony, tunaweka relaxing balcony kama unavyoona. Twende tuiangalie, unaona hiyo ni relaxing balcony yetu.
Na nyumba yetu hiyo simple. Kwa mwendelezo wa part 2 ya video hii tutai-upload. Wewe endelea kuwa nasi kama unavyoona hapo, tunaenda kuweka thickness kwa sababu tunataka kuchora floor drains. Tunataka kuchora nini hapa? Tunachora nani, cover ya juu kwenye finishing. Okay, utakuja uone ni kwa nini tunaweka hii finishing, kwa sababu tunataka cover find ya kutukava hapa juu, kwa sababu nyumba yetu ina floor moja, ina vyumba vyetu vitatu. Unaona, kwa tunaweka 50 hapa, 50. Okay, hapa na 50, kwa sababu ni tuseme tumeamua nyumba yetu iwe na ile style ya kuziba bati. Tunaona sasa hapo tumeikamilisha nyumba yetu, imekamilika kwa namna hiyo. Sasa kwa part 2 ya video hii, ambapo katika part 2 hiyo tutaangalia sehemu ya pili ya nyumba, hasa upande wa juu katika uwekaji wa vitu kama vile milango na madirisha. Kama unavyoona floor yetu ya pili hatujaiwekea milango na madirisha. Hii floor yetu ya kwanza kila kitu tayari bado ni rangi na furniture hapa chini ground floor. Lakini first floor au floor yetu ya kwanza ya juu kama unavyoiona bado kuiwekea madirisha na nini, baadaye tutakutana katika.